Bima hii inafanyaje kazi? Bima hii mwanachama anapochukua mkopo kule chamani, unakopa mkopo labda wa milioni 10, hii bima automatically kutoka kwenye system yetu inakuwa activated, yani inakuwa hai. Ikisha kuwa hai, ina maana kwamba kuanzia tarehe hiyo mwanachama amechukua mkopo, kama ikitokea ni bahati mbaya amefariki, basi Sanlam Tanzania watarudisha kile kiwango kilichobaki cha ule mkopo. Kama alishafanya marejesho, basi watachukua yale marejesho ambayo ameshayafanya, watayatoa, wataangalia ule mkopo umebaki kiasi gani, then hizo ndio hela ambazo zitarudishwa kule chamani. Cha pili ni yule mfiwa au walioachwa huku nyuma, kuna mkono wa pole ambao utatolewa na Sanlam. Kwa hiyo ukiangalia kwa upana, hii bima inakupa vitu viwili vikubwa. Cha kwanza, chama kinakuwa kwenye ulinzi kwamba hela ya yule mwanachama ambaye atakuwa amefariki itarudishwa chamani ili chama iweze kuendelea kukopesha watu wengine, ili chama kiweze kukua. Cha pili, yule mfiwa atapewa mkono wa pole kwa kufiwa na mwenza wake.